Tano za kwanza ndio game ilikuamuliwa. Tulianza chini sana, inaonekana tumechoka. Inaonekana nafikiri labda uchovu wa mechi ya Simba na usafiri imetuathiri. Kwa hiyo katika dakika 25 za kwanza ndo hapo, alafu pia kulikuwa na goalkeeping mistakes ndio zimecost game.
Kwa hiyo mipango ya
Na
kiufundi katika mchezo wa leo imekukwamisha au wachezaji wenyewe ndio wamekudondosha?
unajua kitu kimoja, timu ambapo inapofungwa ni kocha ndio unabeba majukumu yote na lawama zote unabeba wewe. Timu ikishinda obviously ni wachezaji. Kwa hiyo mimi lazima niwajibike kwa performance ya timu. Kwa tutaangalia nini tunaweza kurekebisha katika siku moja iliyobaki kwa ajili ya mchezo wetu wa mwisho.
Alama 25, michezo 29. Geita tuione katika nafasi gani
Tumejiacha katika nafasi ngumu sana. Mchezo wetu wa dhidi ya Azam ni mchezo ambao sasa ni must win, lakini pia inabidi uombe kwamba mpinzani wako mwingine angalau tu apoteze ili angalau upate nafasi ya kuweza kucheza playoff. Kwa hiyo tumejiacha katika nafasi ngumu sana, na kinachobakia ni kwamba tu tunahitaji alama tatu.
kwenye makaratasi? Hata ikitokea Tabora akapoteza, nyinyi mkashinda, uhakika huo upo?
Huwezi kuwa na uhakika hata siku moja. Mwalimu anakuwa na imani kwamba amefanya kazi ya kutosha ya kuweza kushinda mchezo, lakini huwezi kuwa na uhakika, na huwezi kuwa na uhakika kwa sababu kuna mtu watatu uwanjani pale.
Mwalimu, tunafahamu wewe ni mwalimu mzuri, una rekodi nzuri nchini na hata nje ya nchi. Mchezo uliopita tulisikia viongozi wakikiri kwamba kwenye usajili walioleta au kwenda au haujaenda na kile walichokitarajia. Labda wewe kiufundi unadhani kwa tathmini mpaka sasa takriban mechi 16 ambazo umeiongoza Geita Gold, unadhani ni nini ambacho kimeshindwa kufanya ufikie malengo ambayo watu walitarajia?
Kikubwa nadhani hiyo ni moja ya sababu. Yengine ni kwamba hatujatumia nafasi zetu ambazo tumezitengeneza, kwa sababu ukiangalia mechi ambazo zote tumecheza, nimezirudia zaidi ya mara tano kuangalia kila mechi, tunatengeneza nafasi. Hata mchezo wa leo sisi ndio tumetengeneza nafasi nyingi kuliko mpinzani. First half sisi tulitakiwa tulete game yote alisharudi 2-2, lakini hatujafunga. Hiyo ndio imekuwa kikwazo kikubwa kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo hayo mengine ya tathmini ya nini kinatokea tutafanya baada ya mchezo wa mwisho ligi kumalizika. Lakini hivyo ndio vitu viwili ambavyo naweza nikasema kwamba ndio vimechangia katika sisi kuwa katika wakati mgumu ambao tupo sasa.
Labda mwalimu, uko tayari labda timu ikisalia uko tayari kuendelea nayo na ikishinda uko tayari kuanza nayo upya kule chini?
Hayo ni mambo ya huko mbeleni. Kwanza focus yetu ya karibu sasa hivi ni kuangalia mchezo wa dhidi ya Azam ambao tutacheza Jumanne. Kwa hiyo akili yetu yote inabidi tuielekeze pale, na mimi nitafanya kadri iwezekanavyo. Jitihada zangu zote zitalenga katika mchezo dhidi ya Azam. Kuhusiana na future yangu, hilo ni swala ambalo baadaye tutakaa chini na bodi kuamua, na mwisho wa siku mimi siamui, wanachoamua ni wanaamua ni bodi kwamba wanaridhishwa na kazi yangu au hawajaridhishwa na kazi yangu. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.